Ilikuwa ni staili gani?
Nini kimekukuta hapa?
Ile staili ni ya ngumi mchomoko, yani ngumi mchomoko, Ile sprint style ambayo Mandonga sprint style, yani ile imezaliwa kutoka kwa Mayweather, yani sprint style.
Kuchanganya miguu. Print kutoka wapi, nchi gani ile? Fedha huyu huyu.
Mayweather huyu wa Marekani ni Mayweather, mimi kama blaza mshikaji.
Mandonga Mtu Kazi, nijibu hapo, umefanya nini?
Yeah.
Kimekukuta nini?
Yani hapo sikufanya nini? Wanasema hivi, mwanajeshi ukiingia vitani kuna misukosuko ya vita. Kwa hiyo misukosuko ya vita inawezekana hapa nikawa nimepigwa ngumi, nimepigwa kisu au nimepigwa kichwa.
Ujumbe
Haijalishi kwa maana niko kazini, nimekutana na ajali kazini, hiyo kwa Mandonga oya oya. Ila sasa muulize huyo aliyokutana na Mandonga mtu kazi.
Raundi nne umekumbatia sana.
Ya asa muulize huyo raundi ya 4, je, nani kamvamia mwenzie kwenye mwili? Mandonga mtu kazi yuko tayari. Toka kazi yake.
Kwa unapiga staili kama za Jackie Chan, kama umelewa hivi.
Ndio style zangu yani. Zile style zinaitwa drunken master.
Toka wapi?
Yani hizo style zinatoka Japanese. Na ndio maana dogo nikawa namwangalia afu nikamuonyesha kama nimepoteza mwelekeo.
Unaona kwa vizuri.
Afu dogo anafuata tano left tuki right tuki na tembea. Na sachi na kataa. Anang'ania tukumbatiana, kinaambia ngumi asikumbatiwe. Tupigane ili Watanzania wajue kuna bondia anaitwa Karim Mandonga Mtukazi.
Mandonga, kuna interview umefanya, ulisema safari hii unapigwa raundi ya kwanza, lakini umekuja tofauti.
Au wewe ningefanya kwa nini unajua? Washabiki wangu wa Tanzania wamenipenda mpaka siku kwamba roho inaniuma. Naamini kabisa Mwenyezi Mungu kasema Mandonga pigana ili nafasi yako iwe bora katika Tanzania. Lakini sasa washabiki wangu wa Tanzania wanalalamika, Mandonga tumekuzoea mapambano yako ukipigwa. Sasa leo inakuwaje Mandonga? Ya watu. Nikamwambia jamani, samahani kidogo. Kuna mapambano nimeahidiwa mablaza na kuna mapambano najitolea kitaifa. Ya kitaifa nimewakabidhi wananchi wenyewe, nikapigwa raundi mbili. Pambano la kwanza nimepigwa raundi ya kwanza, la pili nimepigwa raundi ya pili. Ila mapambano yaliyobakia, haya mapambano yanamhusu Mandonga Mkazi.
Pambano hili limevunjika, rais amelifuta, halipo. Matokeo haya wewe
Mandonga hana noma kwa sababu hapa nilipo jue kama niko jikoni niko na boost mashine yangu. Yaani
unachemka.
kama mwingine ni ngumi mchoko tu.
Nia yako ya kumtaka Dullah Mbabe bado ipo?
Yaani bado iko pale pale Mandonga.
Kwa nini unamtaka yeye?
Dula Pazi ana maneno mengi msalamu yule. Na yule daraja la kuvushia tu mtoni. Ana uwezo wa kuvumilia mishindo.
Bado huyu
Dula Mbabe unamjua wewe msalamu.
hana uwezo wa kuvumilia
Ana uwezo wa kuvumilia mishindo. Na ndio maana akiambiwa na Mandonga mtu kazi anakimbia. Yule apewe milioni 10, mimi nipewe milioni 3. Hata kesho niko tayari.
10.
Milioni 3.
Wewe
Milioni 3 ni Abdalla Pazi anajua Mandonga mtu kazi.
taka Dula na maneno.
Bwana, mimi nina punch mwanangu.
Acha.
Huyu mwenyewe dogo alosomokea mdundo huu. Kasikia punch yangu. Ukimwambia uliana na Mandonga hataki tena huyo.
Ile punch inaitwaje?
Nimekwambiaje?
Ile punch inaitwaje?
Hiyo inaitwa stopper punch.
Stopa.
Stopper punch.
Inasimamisha.
Yani huyo bondia alokutana naye anajua maana stopper punch ni nini. Sio huyo tu.
Sisi ambao tuelewi, tuambie ni nini
Yaani stopper punch ni ngumi yenye power alafu inastopisha biti. Ukipigwa ngumi kama vile umepigwa ganzi yani. Ndio maana yule bondia alikuwa anapoteza mwelekeo. Kwa hiyo nachomwa hili mimi hapa. Kama yeye mtoto wa Kitanga, basi ajue mimi ndo Msagara niloleta Kiswahili Tanzania. Yaani Kiswahili fasaha nimeleta mimi Tanzania.
Mashabiki huko mitandaoni wanatamani sana kusikia maneno yako. Ongea nao.
Na mimi hapo Mandonga mtu kazi najitamba hivi, sio bondia wa ngumi kama hao unaona mandazi hao. Hao mandazi kwangu.
Sawa.
Mimi nimeanza ngumi kabla ya Cheka, mimi nimeanza ngumi kabla ya Kiduku, namjua wewe.
Wanasema umri umeenda sasa hivi Mandonga, hata ngumi yako kupigana.
Na ndio naopiga na umri huo huo. Wewe ulimuona mwenye umri gani kama Mandonga? Ana bado yuko fiti. Anaweza kumpiga mtu ngumi analewa. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi.
Mandonga, pambano hili limeisha, tulikuwa na kauli mbiu yetu ile.
Sina starehe Mandonga.
Hebu tukumbushe. Na pambano lijalo tutegemee kauli mbiu gani?
Hii slogan ya pambano. Mapambano yangu yalikuwa mengi Dar es Salaam.
Ndio.
Pambano la kwanza la Mama Samia Sensa.
Ndio.
Kakutana na bondia mmoja kapigwa ngumi ya kuhesabiwa sensa.
Ndio.
Pambano la pili nimekutana na mtu mmoja anaitwa Kijiko Kigoma huko.
Ndio. Ndio.
Anaitwa Soti Mdudu.
Ndio, kafanya balaa.
Yaani huyo Soti Mdudu kapigwa ngumi kama ngoma.
Ndio. Ndio.
Huyu bondia watatu kashobokea rundo, anaitwa Usalimu.
Ndio.
Huyu kakutana na ngumi mchomoko mpaka amwana. Ukimwambia
Kama kakuibia mkeo.
Na nini ulivyosema nikimpiga, nikipigwa kama nimempiga na nikimpiga kama nimempiga tu.
Yaani maana yake inamaanisha nini? Yaani ukinipiga kama nimekupiga na nikikupiga nimekupiga. Kwa sababu gani? Mandonga ni mvumilivu na bondia pekee na alopenda mchezo wa ngumi. Kwa hiyo mimi boxing nimependa kutoka rohoni kama nimezaliwa nayo vile. Ukinipiga mimi usitarajie kama umenipiga. Kaa ujadiliane na akili yako. Kesho nikutana tena nitakufanya kitu kibaya.
Sasa ile inaitwaje?
Hii ya leo ni ile ngumi mchomoko nilokuambia. Ngumi mchomoko haina grade.
Wewe umepigwa.
Umempiga.
Akasikia ndimu yake habari ya mjini Mandonga mtu kazi. Hata wewe mtazamaji au tuseme hivi mwandishi wa habari unajua Mandonga katoka kufanya nini? Je, ulivyoona wewe nimeshindwa, nimeshinda?
Hatujui
Na kama hujui basi ujue Mandonga mtu kazi. Salamu ya mjini anaacha hiyo. Ni kipigo kwa yeyote anayotokea mbele. Na kama anaweza muoji yule mwambie hivi, unataka urudie na Mandonga hata kesho kama ana hamu tena.
Anasema tukuulize
Mandonga ni bosi. Mandonga ni bosi.
Salimu wewe.
Sasa hivi ni wakati wa kuchukua hela.
Salimu Mandonga huyu
Huyu na ngumi jadi kaka.
Mandonga kama
Mazoezi tu hawa.
Ngumi inaitwa stopper punch, stopper punch.
Muongo.
Mandonga huyu hapa wanasema amekupiga stopper punch ngumi.
Mimi na hela ikamuka.
Kafanyaje?
Mimi na hela ikamuka.
Mandonga
Huyu hapa kuvimba.
Kuvimba.
Wale Mandonga. Wewe na yeye wewe ndio umevimba.
Yaani Mandonga mkazi sio mtu wa kuangalia kuvimba. Mwambie yeye Salimu, je, hii kaionaje hiyo ngoma? Akaenda kwa anaota huyo anajua.
Salimu umeionaje ngoma?
Mimi hapana, hizi changamoto kama hizi nazikuta. Yeah.
Raundi tatu za kwanza unaonekana kama
Raundi mbili, alikuwa msoma mchezo.
Ulikuwa unasoma mchezo.
Alafu na isitoshe kazidi weight. Kwa hiyo pambano sikutaka livunjike. Ili nionyeshe uwezo. Yeah. Kwa hiyo wazidi weight siwezi mimi kalivunja pambano lililoandaliwa.
Yeah. Sasa nakupa moja hiyo. Hiyo moja kigeni sana. Nilikuja na Steve Never Die the Man Don't Cry, mwanaume alina baada ya kauki. Nikaja na ngumi mchomoko, yani mtawapiga ngumi kama ngoma. Hiyo kakutana na Soti Mdudu Kigoma. Nikarudi nikasema hivi, wanapigwa ngumi mchomoko. Sasa hivi kaka, hiyo habari ya mjini. Sasa hivi nakuja na slogan nyingine. Watu kama hao wanakutana ngumi mdunduro. Hiyo ngumi mdunduro. Hiyo mdunduro hao wanapigika kila muda, hawajajua wanapigwaje na Mandonga mtu kazi.
Refa akichelewa.
Yaani anamkuta amekufa huyo.
Asante sana.
Nashukuru sana media.
Mimi kawaida kuzungumza Mandonga. Lakini Mandonga kati ya akili. Kwa sababu mimi ngumi zangu ujue ni za mauti. Ya za mauti. Yeye amshukuru refa. Ndio maana tarehe Mfarasa
Pambano limefutwa.
Yeah. Kutegemea ni sheria zinazotumika. Kuna cha Mfarasa.
Tena Mandonga anasema hata kesho asubuhi bure anakubali.
Mimi hata sasa hivi nampiga.
Umeona?
Hata sasa hivi Mandonga, hata sasa hivi.
Nimekwambiaje? Kwambiaje ngumi kustopisha ngumi hiyo? Wameona kesho mkuta bwana ndugu yangu Salim. Mtoto akitaka msoa baikoko tu. Anamjua Mandonga mtu kazi Mluguru wa Luguru. Habari ya mjini Moro Town. Umeelewa? Wewe kusema Mungu awabariki.